Huu ni utafiti wangu binafsi ambao nimeona kwa watu wengi, kwa makanisa mengi. Sababu inayowafanya watu waliomaanisha kwa Mungu kwa mioyo yao ya dhati na kuondoka katika kanisa husika, watu wanaochangia watu hao wasiendelee katika kanisa husika au kwa kiongozi huyo, kuna vitu kama vitatu. Cha kwanza ni kiongozi, cha pili ni waimbaji, cha tatu ni wahubiri wanaokuwepo mazingira hayo. Ni utafiti ambao nimeona kila kanisa lina shida kama hiyo. Mtu anaenda kanisani akiwa na shauku ya kumhitaji Mungu, lakini kwa nini haendelei mahali hapo? Hii imekuwa shida duniani kote. Sababu ya kwanza ni viongozi wa makanisa, nimesema. Sababu ya pili ni waimbaji, watatu ni wahubiri. Nitafafanua kwa nini ni viongozi na kwa nini ni wahubiri na kwa nini ni waimbaji. Ya kwanza ni viongozi wa kanisa husika. Viongozi ambao wako hapo kwenye madhabahu hiyo, wao huwa wanawapa vipaumbele watu wanaowapenda wao. Kwa mfano, mimi ndo mchungaji, nampa mtu ahubiri. Huyo mtu atakapopita pale mbele anahubiri tu kuzungumzia kwamba yani ni kupiga vijembe vijembe vijembe, lakini asijue kwamba pale kuna muumini ambaye amefika pale, kusudi lake ni kumtaka Mungu, kusudi lake afundishwe wapi anafeli, ni mahali gani anakwama. Inakuwa ni vijembe, ni vijembe. Huyo mtu anayemtaka Mungu hataweza kukaa hapo, kwa sababu huyo mhubiri hana jitihada binafsi pengine za kuomba, za kunyenyekea kwamba hii nafasi kwa nini nimepewa. Pengine hana jitihada hata za kufunga. Anapewa nafasi hiyo kuongoza wakati huo au siku hiyo kwa sababu tu yuko karibu na kiongozi, kwa sababu tu pengine ana sifa fulani ambayo kiongozi huyo ameielewa. Sasa hiyo inampelekea shida kubwa ya watu ambao wameenda mahali hapo kwa kusudi la kumtaka Mungu tu. Ya pili, waimbaji, shida inakuja hapa. Kiukweli hata ukiwa wewe, hata ningekuwa mimi, huwezi ukampa mtu aongoze mahali usiyempenda. Unampa mtu unayempenda bila kuangalia dosari ulizo nazo. Mtu anaenda kuimba kwa sababu ana kipawa, kwa sababu ana sauti nzuri, kwa sababu anajua kwenda na kiki, kwa sababu yuko karibu na kiongozi. Kwa yeye kuzama kwake mara nyingi anaenda kuzamia madhabahuni. Hiyo ni kitu ambacho kinampelekea mtu ambaye moyo wake kabisa umezamilia kubadilika na ameenda pale kumtaka Mungu, akiona yote haya yanaendelea hapo, anavunjika moyo, kwa sababu anaona anayeongoza ana skendo nyingi mbaya. Hiyo inapelekea kwamba makanisa hayakui. Tunakuwa na washirika ambao leo atakuwepo, kesho hatakuwepo. Utakaodumu nao ni wale utakaowapenda tu, na ambao wanapuyanga puyanga mambo mengi, huwagusi kwenye maeneo yao. Utakuwa unawagusa kwenye sifa tu kwamba yeye huyu Alune, mtumishi Alune yuko vizuri, mtumishi Alune ni mnyenyekevu, mtumishi Alune ana misimamo. Hiyo itamfanya yule ambaye ameenda kwa Mungu kwa moyo wake dhati akaacha, hata kama alikuwa amekusudia kukaa hapo. Hakuna mtu ambaye anaenda kuabudu kanisa fulani akatamani eti yeye awe ni mtu wa kuzurura zurura kwamba leo ataabudu kwa Mbarikiwa, kesho ataabudu kwa Mwamposa, kesho kutwa kwa Mwakasege. Hapana, hamna. Mtu anahamahama kutafuta kiu alionayo ndani, anajikuta hapati mahali husika. Cha tatu, Wahubiri, shida ambayo inakuwepo, anahubiri matakwa ya mchungaji. Mchungaji anapenda nini? Kwa akisimama mbele kuhubiri, vichwa vya somo ni hivyo, kila kitu kitaendelea. Mchungaji, kiongozi wangu yuko hivi, na si, yani ni mwendo wa kupambana tu, wa kupambana tu. Asijue kuna watu wahitaji pale wanataka wakutane na Mungu. Kuna maeneo wamekwama, wanahitaji msaada wa Mungu. Sasa huyo mtu anafika hatua anavumilia, anavumilia, anaona hapana, si hiki kitu nilichokifuata hapa. Mimi nadhani mahali hapa hapanifai. Hamna, sio kwamba hapamfai. Alikuja hapo akijua atabadilika, akijua kuna hatua ataipiga, akijua hapo pana msaada wa maisha yake. Lakini kwa sababu tu kiongozi haoni yote hayo, yanachoona ni kwamba hawa wamepiga hatua, ndio wanastahili wakae hapa, wanastahili wasimamie hiki kitu. Hiyo ndio hiyo inachekeshaga. Ngoja tusome hapa katika Mathayo 23 mstari wa 24. Viongozi vipofu wenye kuchuja mbu na kumeza ngamia. Unachuja mbu na meza lingamia. Sasa kambu ni kadogo, alafu lingamia likubwa. Unachuja mbu alafu na meza ngamia. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnasafisha nje ya kikombe na njano, na ndani yake vimejaa unyang'anyi na kutokuwa na kiasi. Ewe Farisayo kipofu, safisha kwanza ndani ya kikombe, ili nje yake nayo ipate kuwa safi. Ili nje yake ipate kuwa safi. Tunasafisha nje kwa muonekano, utaona huyu binti ni mzuri, huyu mama ni mzuri, huyu mama ana shepu nzuri, huyu mtu ni mhubiri kwa sababu ana maneno na ana sauti nzito, ana uwezo wa kuzizimisha hapa. Kumbe Mungu hawezi akakupima kwa sauti ulionayo, kwa bezi ulionayo. Kwanza ni yeye amekuumba. Mungu hawezi akakupima wewe au akakukalisha mahali ambapo unastahili ukae kwa sababu ya uimbaji ulionao. Hapana. Mungu anaangalia ndani yako umebeba nini. Kwa nini usafishe nje ya kikombe na ndani ya kati mchafu? Biblia inatuonya kwamba safisha ndani ya kikombe ili nje mupate kuwa safi. Mtu hatumtengenezi kwa kuhubiri, mtu hatumtengenezi kwa kuimba. Mtu tunamtengeneza kwa matendo, aishi maisha ambayo yatakuwa nuru na sifa njema katika kwa watu. Huyo hata unapompa aimbe, ataimba, atagusa mioyo ya wengi. Huyo mtu utampa kuhubiri, atagusa watu wafunguliwe. Lakini hivi hivi hakuna. Nazungumza mambo magumu, pengine unaweza kusema sina uwezo nao, ila kwa uelewa wangu mchache kwamba viongozi mmechangia watu wanaomaanisha makanisani waache kuabudu hapo kwa kuwaweka waimbaji au wahubiri wasio na sifa ya kuhubiri, wasio na vigezo, ambapo mtu hajaomba yani au nyumbani kwake tu ana sifa mbaya, lakini anaenda kuimba. Akiimba pale kwa sababu ana sauti nzuri, anazizimisha, anaangusha huku watu walie, walalamike, wamsogelee Mungu. Lakini ukirudi nje ni mtu wa kawaida sana, maisha yake ya kawaida. Hayo mchungaji haangalii, anaangalia huyu ana sauti nzuri, ana uwezo wa kuimbisha, ana uwezo wa kuhubiri. Mimi niseme kwamba ni mdogo nisiye na sifa ya kuzungumza haya, lakini viongozi wa makanisa mliopo popote duniani, nitazameni hilo kwa jicho la mbali sana, la mbali sana, mkijua kwamba baadaye mtatoa hesabu za watu hao mnaowaongoza. Tumalizie hapa kwa kusoma hivyo. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnafanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, nayo kwa nje yanaonekana kuwa mazuri, Bali ndani yamejaa mifupa ya wafu na uchafu wote. Usimtazame mtu kwa nje, mtazame mtu kwanza anafanya nini, ana jitihada gani. Mungu wa mbinguni akupe kuelewa haya.